Ni kuna beki bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tunaona na tuzo mbili. Hongera kwanza, si jambo dogo kwa kupata nafasi hiyo. Nimeongea na wachezaji ambao mlikuwa mnachuana katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo, na wamezungumza kwamba ilikuwa si kazi rahisi, lakini unastahili tuzo hiyo.
Asante sana.
Pengine hii umepokeaje?
Kwangu nimepokea kwa furaha na ili kwangu ni kama deni, kwa hiyo nina deni la kulijibu baada ya msimu huu kuisha. Kwa hiyo natakuwa niendelee kupambana kuhakikisha kwamba msimu ujao katika nominees zijazo niwepo tena.
Tumeona kuna mabeki sasa wamekuja katika ligi kuu msimu huu wa kimataifa, wa hapa hapa ndani, wanaochipukia ambao pia viwango vyao ni vinaendana. Pengine wewe una morali gani katika msimu huu?
Kwangu ni kuendelea kupambana, kuendelea kujitunza, kuendelea kufanya mazoezi kwa bidii na pale ambapo kocha ananiamini kupata nafasi kuitumikia timu na kisha kwamba nafanya vizuri kwa ajili ya timu na baadaye kuweza kupata tuzo kama hizi.
Mohamed, si Tanzania tu, hata FIFA ulipostiwa, CAF ulipostiwa kama mchezaji ambaye anawania nafasi moja ama nyingine katika tuzo mbalimbali huko. Hii unaipokeaje?
Kwangu kiukweli, kwanza naishukuru klabu ya Simba kwa sababu bila wao nisingeweza kuonekana. Wanaendelea kuniamini mchezaji wao, lakini binafsi nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba zile level ambazo wakubwa wako wanaziona niweze kuzifikia. Kwa hiyo inshallah nitaendelea kupambana.
Mchezo wa Jumapili pengine una lolote la kuzungumzia?
Mchezo wa Jumapili bado hatujamaliza kwa sababu tushaingiza mguu mmoja ndani, bado mmoja. Kwa hiyo mchezo wa Jumapili kwetu ndo utatupeleka katika hatua za makundi, kwa hiyo tutaenda kupambana kwa ajili ya huo mchezo.
Israel Patrick Mwenda pengine anakupa changamoto ile ambayo hujapata muda mrefu, baadaye kuingia, kuna muda first 11, muda mwingine unakuwa bench.
Hapana. Nafikiri mimi nasemaga kitu kimoja. Kila mchezaji anayekuja Simba yupo kwa ajili ya kuipambania Simba kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo anapocheza mchezaji yoyote ni sehemu ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo haijalishi kwamba nani anacheza nani anacheza, mradi tu timu iweze kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.